Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na zuio la mchezaji wa timu ya Young Africans aliyesajiliwa wakati wa dirisha kubwa la usajili Tuisila Kisinda TK Master. Wakati dirisha kubwa la usajili linatamatika mwezi Agasti tarehe 31, kila mmoja wetu alisubiri kuona ni kipi ambacho Yanga Sports Club wanakwenda kukifanya, maana waliweka dokezo la kwamba bado hawajamaliza ila wanakwenda kutikisa nchi. Kila mmoja wetu akasubiri Yanga ni usajili upi wanaenda kufunga nao. Kila mmoja wetu alisubiri kuona ni kipi, na wengine wakatabiri haya na wengine wakatabiri yale. Kila mmoja alikuwa anasema kile ambacho anahisi kinawezekana, lakini Yanga wakaishia kumrudisha mchezaji ambaye amewahi kuwatumikia katika msimu wa 2020 2021. Kisha mchezaji huyo akaondoka ndani ya timu hiyo na kujiunga na timu ya RS Berkane, na sasa mchezaji huyo amerejea ndani ya Yanga, ni Tuisila Kisinda TK Master. Wengi walisema kwamba Tuisila Kisinda amekuja kuponyesha mbavu ya kulia eneo la winga. Yes, kwamba winga ya kulia kidogo Yanga walihitaji winga mwenye ubunifu lakini pia mwenye kasi. Tukatazama uwezo aliokuwa nao Jesus Dukepo Moloko, wengi wakadai bado ni wa kawaida, hana hali ya utulivu. Kwa hiyo wakasema kwamba kurejea kwa Tuisila Kisinda eneo hilo litakuwa na msaada. Lakini kurejea kwa Kisinda kumekuwa na matatizo mbalimbali ambayo kama tunavyofahamu kwamba mchezaji huyo usajili wake umezuiwa na shirikisho la soka la Tanzania TFF, kwanza sio tu katika ligi kuu ya Tanzania bali hata kimataifa, huku ikidaiwa kwamba jina la mchezaji huyo lilikuja kipindi ambacho tayari TFF walikuwa washatuma leseni za wachezaji wote na wachezaji walikuwa washaingizwa katika mfumo kushiriki michuano ya kimataifa pamoja na ligi, na mambo hayo yalifanyika mapema kabla hata dirisha kubwa la usajili kuweza kufungwa. Lakini Yanga wao wakapeleka jina hilo wakidai kwamba mchezaji ambaye tayari alikuwa ashapewa leseni ambaye ni mshambuliaji Lazarus Kambole aliyetoka South Africa katika timu ya Kaizer Chiefs na kujiunga na Yanga, kwamba jina lake litolewe katika orodha ya wachezaji ambao tayari washapewa leseni, kisha jina litakaloingiza ni la Tuisila Kisinda. TFF wakadai kwamba kulingana na kanuni na sheria jambo hilo haliwezekani, na ndio maana walishughulikia kila kitu ili mambo yasije kuleta shida. Yanga wakaendelea kuona ni kama uonevu unaoendelea. Kwa nini ni Yanga? Mbona msimu iliyopita Simba Sports Club jambo hilo liliwezekana? Nadhani tunakumbuka kuhusiana na Kahata pamoja na Perfect Chikwende, jinsi gani walibadilishana. Mmoja anashiriki michuano ya kimataifa, mwingine anashiriki katika ligi kulingana na mambo hayo. Lakini wengine wakadai kwamba ile ilikuwa ni sera ya corona, ingewezekana, lakini kwa sasa jambo hilo haliwezekani. Sasa TFF wengine wakadai kwamba inawezekana, labda tu TFF wameamua hivyo, na wengine wakasubiri kuona je, TFF itaendelea kuweka mkazo au kuna mabadiliko yote yataweza kutokea. Sasa TFF wametolea maamuzi mazito kuhusiana na jambo hilo, lakini pia na mchezaji wa Simba ambaye naye alikuwa amepeleka shauri lake katika kamati ya maadili na hadhi ya wachezaji TFF kuhusiana na yeye kutaka kuvunja mkataba Joash Onyango. Mambo yote yametolewa ufafanuzi na imetolewa tamko rasmi kuhusiana na jambo hilo. Basi nitaomba nikusomee taarifa kuhusiana na jambo hilo ili ujue kinachoendelea kati ya TFF, Tuisila Kisinda Yanga, lakini pia pamoja na Joash Onyango sambamba na timu ya Simba Sports Club. Taarifa iko kama ifuatavyo. Tuisila Kisinda apigwa marufuku Yanga Sports Club mpaka dirisha dogo. Joash Onyango atabaki Simba Sports Club. Kamati ya sheria, wanachama na hadhi za wachezaji imeamua hivyo. Kamati ya sheria na wanachama na hadhi za wachezaji ya TFF imeamua kwamba winga mkongomani Tuisila Kisinda atasubiri dirisha dogo ili aweze kujiunga na Yanga Sports Club, huku beki Mkenya wa Simba Sports Club Joash Onyango akiamuliwa kubaki na timu yake ya Simba. Hiyo ndo habari kama ilivyo kutoka katika kamati ya wanachama na hadhi ya wachezaji ya TFF. Kwa habari hizi na nyinginezo utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.